Lolo, kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh, kipesile, naleta mabala. Mungu acha tuzae tu, kulea ni ya walimwengu.
Kwa hatua aliyofikia Halima, lolote baya limkute. Mimi naamini kwamba sio mimi tu, kuna wengine pia ambao wanatamani kwamba kwa hii situation ambayo Halima amefikia sasa hivi, lolote baya likimkuta haina shida. Kama ni miongoni mwa wale watu ambao naamini pia kwamba lolote baya likimkuta Halima hakuna shida yoyote, utafurahia. Basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, ikiwa ni ishara ya kwamba unatamani lolote baya likimkuta Halima utafurahia. Lakini unaweza ukawa unajiuliza swali moja bila kupata majibu kwamba hivi Halima anachokiwaza katika kichwa chake ni kitu gani? Kwa maana haiwezekani. Tunafahamu msaada ambao babake amewahi kumpa, kuanzia kumtoa katika kutoka msukule mpaka kurudi katika hali yake ya kawaida. Babake amepambana mpaka kipindi kile tunafahamu polisi wanakuja, baba yake alikuwa kifua mbele kuhakikisha kwamba anamkingia mwanae. Ni kweli tunafahamu kwamba babake na Halima mchawi, lakini hatukuwahi kusikia babake na Halima ameenda kumloga mtu. Hatukuwahi kusikia babake na Halima anaruka usiku, wala hatukuwahi kusikia babake na Halima ameenda kwenye vikao vya wachawi. Yaani kiufupi ni kwamba tunaweza tukasema uchawi alionao babake na Halima ni uchawi wa faida ambao anautumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anayaweka mambo yanaenda sawa, tofauti na kuwadhuru wengine wala kuwakomoa wengine wala kuwafanyia mabaya wengine. Lakini kwa hii hatua ambayo Halima ameifikia sasa hivi, naona kama anaenda kujitumbukiza katika mtego mwenyewe. Cha kwanza, kama laana ameshaipata, hilo halina pingamizi, kwa sababu ukiangalia mpaka alipofikia sasa hivi na kwa vitendo anavyovifanya, sio kitu cha kushangaza sana kuona kwamba babake na Halima ashakatoa laana mapema. Kwa hiyo sasa hivi Halima yote anayofanya ni vile tu kwamba laana imeshaanza kumtafuna. Mbaya zaidi, hana mtu wa kumsaidia. Haya sasa, tuliweza kuona kwamba kwa masharti aliyopewa yanazidi kuwa magumu zaidi kiasi kwamba hakuna namna yoyote ile pale ambayo anaweza akayatekeleza ya masharti. Sasa anachokitafuta Halima ni nini? Kwa maana anataka kumfanya babake kitu ambacho hawezi kumfanya. Yaani kiufupi ni sawa sawa ukapewa nafasi ya kushindana na Mungu wako kwamba eti wewe ndio kumdhuru Mungu wako, kitu ambacho hakiwezi kuwezekana hata kidogo. Kwa nguvu alizonazo babake na Halima pamoja na kile ambacho anakifanya Halima, huenda ikawa ni hatari sio tu kwa Halima, lakini pia ikawa ni hatari pamoja na kwa wale ambao wameweza kumtuma. Sasa kuna kitu hapa ambacho mimi nataka nikuulize, lakini pia nataka tujadili kwa pamoja ili niweze kupata mtazamo wako kuhusiana na nini hasa ambacho nitakuwa nimekwambia. Ila usisahau kubonyeza neno subscribe kama ulikuwa umeshasahau, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi. Alafu ngoja mimi nikuulize kitu kimoja. Tunafahamu hali halisi pia ambayo yuko nayo Mariam. Of course ni hali ambayo inasikitisha kwa namna moja ama namna nyingine, lakini ukiangalia ni kama plani za wale wachawi zinataka kufaulu. Japo ukiangalia kwa makini kabisa utafahamu kwamba uwezekano ni mdogo sana wa zile plani kwenda kufaulu. Sasa kwa upande wako unadhani ni kipi kati ya hivi ambavyo wanaweza kwenda kuvifanikisha wachawi? Kumuua baba yake na Halima au kuweza kufanikisha kumfanya Mariam akawa msukule? Ni kipi kati ya hivi ambavyo unaamini lazima kinaenda kufanikiwa? Lakini kabla hujatuachia comment yako hapo chini, mimi nikusihi tu kwamba shabiki yetu wa movie yetu ya Kipesile, basi bonyeza neno subscribe, alafu like video, kisha kwenye comment section utatuachia maoni yako kisha kwa umesubscribe tayari, alafu wakati huo utashare pia video kwa marafiki zako uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Wakati huo tunakuandalia episode inayofuata, uzidi kupata uhondo zaidi kujua kwamba ni nini hasa ambacho kinakuja kutokea katika episode ambayo inafuata.